Lakini dada, sasa mimi nifanye nini wakati ndo nampenda Kelvin?
Unampenda mshenzi mkubwa wewe, mpumbavu wewe.
Nyoko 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 nyoko. Mimi nampenda Kevin, nampenda nini?
Ndio kwetu, kwetu hakuna mambo mazuri, huku ndio kwetu, utapotea ukiwa kiburi, huku ndio
Tangu morning alipokuja kutambulishwa nyumbani, tatizo lilianzia hapo. Maana mama alimfukuza. Na Morning anaonekana tabia zake ni za ajabu ajabu. Maana mama alishamkuta kwenye sehemu nyingi sana za hatari. Tangu ile siku aliletwa nyumbani kutambulishwa, sasa hivi yani familia yetu haieleweki kabisa. Yaani hata nashindwa kuelewa anapotoka na Kakadani waga sijui anampa nini. Maana yani Kakadani sasa hivi hatumuelewi. Yaani amekuwa ni mtu hata salamu kutupa ni shida. Ndio maana nimechukua jukumu la kuongea nawe dadangu. Naomba unisaidie.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Nitalifanyia kazi hilo swala wala usijali. Lakini kwa nini umeamua kuja wewe hapa? Ina maana huko nyumbani kwenu hakuna mtu mzima yoyote ambaye angeweza kuja kuliongelea hili swala? Maana haya ni mambo ya wakubwa. Sasa wewe ni kijana mdogo bado, unawezaje kulivalia njuga swala kama hili?
Kelvin, kwa nini unataka kuniacha? Kwani mimi nina kasoro gani? Unajua kabisa kwamba mimi siwezi kuishi bila wewe. Please, please Kelvin, naomba hayo mawazo ya kuniacha tu achana nayo.
Lakini Paulina, hili swala tuliongea mara ngapi? Eh? Kwa nini hutaki kunielewa Paulina? Wewe mwenyewe unaelewa kabisa changamoto ambazo familia zetu tunapitia sasa hivi. Kila kitu hakiko sawa kabisa. Eh? Nimeshakwambia kwamba tukae mbali, mahusiano tuyaweke kando hivyo. Nielewe basi. Sisi tukaingia kwenye matatizo ambayo sio ya lazima Paulina.
Kelvin, mimi hata uongee vipi siwezi kukuelewa. Mimi nipo tayari kuingia kwenye matatizo na wewe kwa sababu nakupenda.
Sawa, naelewa unanipenda na uko tayari kwenda kwenye matatizo na mimi. Lakini mimi sitaki wewe uingie kwenye shida. Sitaki mimi tuingie kwenye shida mimi na wewe kwa wakati huu, kwa sababu kuna muda mwingine ambao mimi na wewe natakiwa tu fly to enjoy mahusiano. Sasa kwa nini tusiwe mbali kwa wakati huu? Alafu baadaye mambo yetu ya kifamilia yakishakaa sawa, mimi na wewe tutaendelea bwana.
Mama katoka na kuna mgonjwa kaenda kumuuguza. Ila baada ya siku mitatu hizi atarudi. Ila tukisema tumsubiri mpaka arudi, mambo yataharibika kabisa. Huwezi amini dadangu. Hivi tunavyozungumza mimi na wewe, mimi na Kakadani hatuongeleshani. Na nikijaribu kumuuliza chochote kile ananipiga. Nahitaji sana msaada wako dadangu. Naomba unisaidie.
Sawa, nakuelewa. Usijali.
Basi sawa, nashukuru. Naomba nikutakie siku njema.
Na wewe pia karibu sana.
Sipendi sana kuongea, please. Nakuomba sana tukae mbali. Sipendi sana kuongea lakini naomba tu nielewe Paulina. Niache kabisa na maisha yangu.
kwetu ni mwendo wa majanga, kwetu ni kawaida.
Hivi Shem, utaendelea kuzitesa hisia zangu mpaka lini? Kaa ukijua naumia mwenzio. Kwa nini kila siku nikiongelea hisia zangu juu yako unaingiza mada za dada? Zinahusiana vipi na mambo yetu? Sikiliza Shem, nitafanya kila kitu kuhakikisha naupata utamu wako. Siwezi nikaona dada yangu ana enjoy peke yake alafu mimi nikaukosa utamu.
Maureen, kumbe wewe ni mshenzi kiasi hicho. Sitaki kuamini hicho nilichokisikia kama ni sahihi. Maureen, kumbe wewe ni mshenzi.
Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, maana watu wa huku kwetu.
Hivi wewe unanitafuta nini mimi? Wewe unanitafuta nini wewe? Hivi wewe kweli unakwenda kufanya upumbavu unaenda kuufanya na yule Kevi kule chochoroni kule? Yaani mimi sijui nimeisha. Timu hii nimeisha. Kweli? Yaani wewe unakwenda kutembea na Kevi na kati ile familia sisi na wao hatuelewani hata kidogo. Kweli? Yaani wewe kutoka kwenda kudate na yule mshenzi, basi ungetafuta hata mwanaume mwingine yoyote mdogo wangu, hata nisingeongea. Ningeukanya tu mdogo wangu. Na ningekukanya kwa amani kabisa kwa sababu najua mdogo wangu inawezekana labda umri wako naye labda unaruhusu kufanya hayo mambo. Lakini sio kwa yule. Wale pale wanafanya sisi kutupiga kwenye mshono, kutuumiza. Kutupiga kwamba anajua kabisa wakitugusa kwako wewe lazima tuumie. Mimi nilikuwa namuona Kamudi jana anaenda ovyo, lakini sasa hivi ndo naona kumbe kwa Kamudi alikuwa yuko sahihi. Ila trip hii umoto aliowasha Kevi hamna kuuzima. Hapo Paulina, wewe unasoma wewe? Sasa kinachokufanya uache habari za masomo, juzi unajifanya unasoma pale, kumbe unaniigizia mimi. Kumbe una mambo yako nyuma ya pazia. Hapo inaonekana mambo hayaanza jana. Sio kukumbatiana kule. Kwa sababu mmetongozana leo mwanzo kukumbatiana vile chochoroni. Mmeshazoea mambo kuyafanya. Hivi wewe mdogo wangu, hebu niambie mimi. Maana yake nini? Mimi nataka zangu za shule, hebu niambie.
Lakini dada, sasa mimi nifanye nini wakati ndo nampenda Kelvin?
Unampenda mshenzi mkubwa wewe, mpumbavu wewe. Nyoko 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 nyoko. Mimi nampenda Kevin, nampenda nini?
Imekuuma eh? Kweli mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu uchungu. Sikiliza nikwambie dada, malipo ni hapa hapa duniani, ahela mahesabu tu. Hivi ulizani mimi nilifurahia ulivyotembea na mwanaume wangu Said? Yaani mimi mwenyewe niliumia vile vile kama unavyoumia hapa sasa hivi. Kwa hiyo dada, kaa kwa kutulia, picha ndo kwanza inaanza. Hii zamu yangu sasa.
Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, maana watu wa huku kwetu wivu umewatanda. Huyo taenda kwa mganga ili huyu akose pesa, yule hadarani tawanga, ili wewe ukose amani. Watoto wadogo nao wana tabia mbaya, vijana kwa wazee, maisha ya ufula wa ma kwetu
Unampenda nini?
Dada vipi? Wewe unampiga ndugu yako
Si huyu mshenzi anasimama na Kevi kule chochooni tena anakumbatiana na inaonekana hajaanza juzi.
Kevi?
Ndio, Kevi huyu unamjua wewe. Kila siku ambayo unagombana naye.
Sasa sikiliza dada. Kwa kuwa ndugu yako nilikuwa namnyoosha kipindi kile, ukaniona kama vile mimi namnyanyasa. Sasa sikilize mdogo wangu. Mimi najua Kevi amekurubuni wewe tu kwa ajili ya kuichafua hii familia. Tambua ile familia ya kina Kevi, sisi tuna bifu nao la muda mrefu shenzi. Sasa sikiliza, kwa kuwa kachokoza moto mwenyewe, sasa mimi naenda kuwasha sasa hivi.
Hata mimi mwenyewe siwezi kukubali. Hata mimi mwenyewe siwezi kukubali Kamudi fanya unachofanya. Yaani mimi mwenyewe siwezi kukubali. Sasa sikiliza nikwambie. Ingia ndani, hamna kutoka bila ruksa kwangu mimi. Yaani nikikuta umetoka na kukuta chochoroni, nakwambia nakuvunja mamako atakukuta nimekuvunja hapa ndani. Pita ndani. Hamna kutoka. Hapo tuone wana yako mtaonana wapi. Pita ndani nakwambia mpaka nirudi. Nyoko migaza singo singo itakujua.
mke wa mtu aoni hasara kutoka nje ndoa, mpenzi wa mtu aoni shida penzi kushea. Kwetu ni mikiki, vijana wa mbiliki, akina mama kama vijana wanataka kwenda na kiki. Huku ndio kwetu, kwetu hakuna mambo mazuri, huku ndio.
Shemu, unajua mimi simuelewi kabisa rafiki yako sasa hivi. Yaani amekuwa mtu ambaye nikimpigia simu hapatikani, hata akipatikana hanipokelei, SMS zangu hajibu, nikienda kwao simkuti. Tena nashukuru Mungu kwa kuwa nimekuona hapa, labda pengine unajua jinsi ya kunisaidia, kwa sababu mimi hata shuleni sisomi vizuri kwa ajili yake. Basi naomba hata unisaidie, kama unajua jinsi ya kunisaidia mimi kumpata rafiki yako, basi nisaidie Shemu.
Au kama Simoni pengine labda ana mwanamke mwingine, niambie basi mimi nijue, kwa sababu siwezi kuwa naumia kila siku kwa sababu yake. Mimi nampenda sana rafiki yako Shem, naomba basi nisaidie.
Kwanza shemeji, nikupe pole kutokana na changamoto unazozipitia. Lakini kusema kwamba mimi nafahamu wapi Simoni yupo kwa sasa hivi nitakuwa nakudanganya, maana mimi mwenyewe na siku kadhaa sionani naye. Mambo yamekuwa mengi sana shemeji yangu. Lakini kuhusu hilo lilosema kwamba Simoni ana mwanamke mwingine, kiukweli hilo mimi siwezi kulisadiki shemeji. Siwezi kusema kwamba anaye ama hana. Lakini mimi ninachofahamu mwanamke wake ni wewe, na alishanitambulisha wewe, hajanitambulisha mwanamke mwingine yoyote. Kwa hiyo kuhusu hilo ondoa shaka. Lakini jambo la tatu ambalo wewe umeliomba kwangu kwamba nikusaidie kuonana naye na kuzungumza naye, nitajitahidi. Nitajitahidi kumtafuta kwa uwezo wangu, nitaonana naye na nitampa ujumbe wako kwamba unamtafuta sana na umemisi sana. Kwa hiyo kuhusu hilo ondoa shaka. Vipi? Huyo nani yako?
Yule ni rafiki yangu anaitwa Esther, tunasoma wote.
Ni mzuri sana kama wewe Shem. Vipi, unaweza kunitia nizungumze naye Shem?
Sawa, haina shida. Esther, Esther. Oh, njoo mara moja. Esther, huyu anaitwa Kelvin, ni shemeji yangu. Huyu ni Esther, rafiki yangu. Esther, shemeji yangu Kelvin anataka kuongea na wewe. Kwa hiyo naomba umsikilize.
Mambo Esther.
Poa, mzima wewe?
Mimi niko poa. Unajua nini Esther? Wakati naongea na Edita hapa, huo ulikuwa umesimama pale, lakini kiukweli tu nikwambie kwamba nilikuwa naongea na Edita lakini akili yangu ilikuwa nakuwaza wewe tu pale. Unajua kwa nini imekuwa hivyo Esther? Huwezi kunielewa kwa haraka, lakini nikwambie tu kwamba Esther, wewe ni msichana mzuri sana. Yaani wewe ni msichana mrembo. Unajua kila msichana anatamani kuwa kama wewe, lakini sio kila msichana anaweza kuwa wewe.
Afadhali hata nilivyokukuta hapa nje Aisha. Maana uji wangu wote huu ulikuwa ni hapa kwenu. Juu ya huyo mdogo wako Kevi. Aisha, wewe ukiwa kama mwenzangu, ukiwa kama ndugu yangu, kitendo anachokifanya Kevi kwa mdogo wangu mimi, yaani mimi ninaona kabisa sio sawa. Mdogo wangu mimi ni mwanafunzi namkuta naye Kevi uchochoroni wanakumbatiana, ina maana kwamba inaonyesha kabisa dhahiri kwamba Kevi ana mahusiano na mdogo wangu mimi. Nimekuja hapa lengo sio kuzungumza na wewe Aisha. Lengo ni kuzungumza na huyu mpumbavu mdogo wako Kevi. Yupo?
Kevi hayupo na wala sijui ameenda wapi.
Sawa, kumbe hayupo eh. Sasa naomba huu ujumbe umfikie Kevi.
Esther, unajua wewe rangi yako ni rangi ya asili kabisa. Wasichana wengine wanajitahidi sana kujaribu kutafuta uzuri hata kwa kwenda kununua vipodozi, lakini wewe uzuri umezaliwa nao Esther. Naamini huu uzuri umeumbwa toka ukiwa kwenye tumbo la mama yako. Kwa hiyo nimeona haitakuwa haki nikikuacha ukaondoka wakati kuna nafasi ya kukuita na tukazungumza, nikakueleza kile ambacho nakifikiria dhidi yako. Nikwambie tu ukweli kabisa, mapigo ya moyo wangu yanaenda kasi sana kwa ajili yako. Yaani nimetokea kuvutiwa na wewe. Natamani sana kukuona ukiharibika, lakini sitamani kukuona ukiharibikia kwenye mikono ya mwanaume mwingine tofauti na mimi. Najua huwezi kunielewa, lakini nipe nafasi hiyo. Nitakuonyesha namna gani kwamba nakupenda, na hiki ninachokizungumza hakitoki tu kwenye kinywa changu, bali kinatoka kwenye uvungu wa moyo wangu. Nakupenda sana Esther. Naomba unipe nafasi hiyo.
Hivi wewe mkaka una akili kweli wewe? Yaani nikajua unakuja kuniambia vitu vya maana, kumbe unakuja kuniambia ujinga huu.
Esther, samahani kama hujanielewa vizuri, lakini kiukweli mimi sijakuitia vitu vya kijinga. Unajua Esther, kufungua moyo wangu na kukwambia kile kilichopo, ndani ya moyo wangu. Hakiwezi kuwa ujinga Esther. Hizi ni hisia zangu, hisia za moyo wangu ndo zinazoniendesha dhidi yako. Eh? Sasa kwa nini niseme ukweli wangu alafu ionekane kwamba ninachokiongea ni ujinga Esther? Please, please. Nakuomba sana unielewe. Nakuomba tu usinifikirie vibaya. Nakupenda. Yaani upendo wangu hauna mfano Esther. Ningekuwa na uwezo wa kukuonyesha ningekuonyesha. Lakini nashindwa kwa sababu siwezi kuufungua moyo wangu. Lakini itoshe tu kusema kwamba nakupenda na nakuhitaji sana. Naomba unipe nafasi hiyo, please.
We kaka, koma tena ukome. Naomba kampende mama yako. Siku nyingine usije ukaniita na kuniambia ujinga kama huu. Vipi Esther? Twende huko.
Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, maana watu wa huku kwetu wivu umewatanda. Huyo taenda kwa mganga ili huyu akose pesa, yule hadarani tawanga, ili wewe ukose amani. Watoto wadogo nao wana tabia mbaya, vijana kwa wazee, maisha ya ufula wa ma kwetu hakupoi, kwetu msela paboi, usije kizembe kwetu kizubaa utoboi.
Huu mguu unavyouona huu nakusaka wewe. Kutokea huko nyumbani kwako nimekufuata wewe. Kevi, usije ukaona tumekutana pale kwamba nimeshindwa kufanya lolote wala kuongea lolote. Ujue mwenyewe kwanza nimeshikwa na mshangao. Eh? Hivi chukulia mfano ingekuwa kweli ndio mdogo wangu mimi Simoni alivyokuwa rafiki yako wewe kafanya kitendo kwa mdogo wako Molini. Wewe ungejisikia vizuri kweli? Eh? Lakini yote tisa. Hem, tufanye mfano unaofanya wewe pale. Mbona familia yako wewe ikiguswa kidogo unakuwa mkali? Unakuja paka na mapanga nyumbani kwetu? Eh? Kevi, mimi mwenyewe binafsi sijapenda. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Nakwambia kama mdogo wangu Simoni, nakwambia kama kaka yangu Modi. Sisi tunaga pigo kama hizo za kwako wewe, za kujiona kwamba ni mwamba. Sisi tunamjua mwamba ni Mwenyezi Mungu peke yake. Yaani sisi hatuogopi, bali tunaogopa Mwenyezi Mungu na tunajua Mwenyezi Mungu yupo. Nakwambia Kevi, leo hii umenifanyia mimi hivi. Nakwambia leo hii umenifanyia mimi hivi kwa mdogo wangu. Nakwambiaje Kevi, kesho na kesho kutwa ukija kurudia tena kumfuata tena Paulina, kumshawishi, tutafikishana pabaya. Yaani wewe jela itakuhusu. Wewe jela itakuhusu. Kulingana na nini? Wewe sio kwamba mimi nakuogopa, ila mimi namwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi sihitaji haya mambo yaendelee kati yako wewe na mdogo wangu, ili naamua kukupa onyo kama mdogo wangu, kama kakaangu. Naomba achana na mdogo wangu Kevi. Nakuomba sana, niko chini ya miguu yako. Achana na mdogo wangu, mwache asome. Wewe ndio unayemshawishi wewe.
Oya, sikiliza sister. Unachamba sana mwanangu. Wewe unatakiwa uende ukaongee na mdogo wako aache shobo na mimi hivyo basi.
Ah, sawa. Kumbe unajibu jeuri eh?
Huku ndio kwetu, kwetu hakuna mambo mazuri. Huku ndio kwetu, utapotea ukiwa kiburi. Huku ndio kwetu, utafanywa kitu kibaya. Chetu watu wana roho mbaya. Kwetu, roho mbaya kwetu, uchawi kwetu, wizi kwetu, uongo kwetu, mapenzi ya kushea kwetu, kila usilolipenda utalikuta kwetu. Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, maana watu wa huku kwetu wivu umewatanda. Huyo taenda kwa mganga ili huyu akose pesa, yule hadarani tawanga, ili wewe ukose amani. Watoto wadogo nao wana tabia mbaya, vijana kwa wazee, maisha ya ufula wa ma kwetu hakupoi, kwetu msela paboi, usije kizembe kwetu kizubaa utoboi. Kwetu, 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 uje wewe akili utazi.